Aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM katika kijiji cha Uyuyu kilichopo kata ya Mtunda wilaya ya Kibiti, Idd Seif Kirungu ameuawa kwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana usiku wa kuamkia leo. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Onesmo Lyanga amethibitisha kutokea kwa mauaji hayo na kubainisha kwamba operesheni ya kusaka wauaji hao zinaendelea. Mwenzangu Flora Mwano amezungumza na mwandishi wetu Joseph Chewale kuhusu taarifa hii.
Tatizo bado halijajulikana vizuri kwa sababu kila tunapojaribu kuzungumza na wananchi basi wao wanasema hawajui kwamba kiini hasa cha kutokea kwa mauaji haya nini, na hawa ambao wanatekeleza haya mauaji wanadhamiria nini au wanachokitafuta nini hasa, kwa sababu mara wanapoua basi wao wanaondoka na hawachukui chochote. Kwa hivyo jambo ambalo linaleta kidogo sintofahamu, kwa sababu huwezi ukawahusisha kwamba ni wezi au ni vibaka, kwa sababu wangekuwa wanachukua mali yoyote basi wangehusishwa na matukio ya uporaji au wizi, lakini wanaua wanaondoka. Sasa jambo ambalo linaleta shida kidogo ni kwamba hata polisi wanavyohangaika bado inakuwa ni shida, kwa sababu hapo awali walikuwa wanatumia vyombo vya usafiri wa pikipiki, lakini ikapigwa marufuku kwamba mwisho wa kutumia pikipiki ni saa 12. Sasa hivi wanavyoenda kwenye mauaji hayo wanatembea kwa miguu, jambo ambalo kidogo linaleta utata. Lakini jambo lingine ambalo kidogo linaleta shida ni kwamba wanasogea, kwamba hawakai eneo moja. Utasikia kipindi hiki wameua kijiji hiki, baada ya muda unasikia wanaenda kuua kijiji kingine. Lakini katika wiki mbili hivi wamekuwa wametia mizizi katika wilaya ya Kibiti, ambapo katika kipindi cha wiki mbili tumeshuhudia watu wawili wakiuawa katika eneo hilo hilo moja, jambo ambalo bado linaleta sintofahamu kwa wananchi wa eneo husika.
Utayari wa wananchi kushirikiana na polisi katika utoaji wa taarifa ambazo zitawezesha kukamatwa kwa watuhumiwa wa matukio haya ukoje?
Niseme kwamba utayari tunaweza tukasema kwamba upo, lakini hatuwezi tukasimama 100%. Lakini kumbuka kwamba jeshi la polisi lilitoa donge nono, lilitangaza donge nono la shilingi milioni 5 kwa mtu yoyote atakayetoa taarifa zitakazofanikisha kwa kukamatwa au kubaini mahala ambapo hawa watu ambao wanatekeleza mauaji wanajificha.
Naam.